الحمد لله المتفرد بالعزة والجبروت والبقاء، أذل أصناف الخلق بما كتب عليهم من الفناء، فإذا هم مردودون في الحافرة. أحمده سبحانه جعل الموت مخلصا للأتقياء وسوء منقلب للأشقياء. إذا ذكر الموت فإذا قلوبهم نافرة. وأشكره وأثني عليه، فله الإنعام بالنعم المتظاهرة وله الانتقام بالنقم القاهرة. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الحمد في الأولى والآخرة، أرسله لإنقاذ أمره وإنهاء عذره وتقديم نظره، فأيده بالحجج الباهرة، صلى الله وسلم عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ndugu zangu Waislamu, uridu almunasaba, ninachokikusudia leo ni munasaba wa tukio ambalo tunalo limedhihiri ayana mbele ya macho yetu. Mwenyezi Mungu alipotupa funzo na anaendelea kutupa mpaka sasa kupitia ndugu yetu kipenzi chetu Bwana Azizi Ibn Ramadhan Senzia. Nimeona leo kwa maksudi nilete khutba inayozungumzia kifo au mauti. Ayuhannasu taqullah, enyi watu mcheni Mwenyezi Mungu. Khutba yetu ya leo yatuambia ibadallah, enyi waja wa Mwenyezi Mungu, sisi bado tunapita katika maisha, katika uhai. Wanatakallabu ala hadhihi al-ard, na tunajipindua pindua huku na kule katika ardhi hii ya Allah. Lakini pamoja na hayo tujiulize, kam nahnu bihajatin ila waqfatin ruhaniyatin nujaddidu fiha al-iman fi al-qulub. Tuna mahitaji mangapi sisi? Ni mengi mahitaji tunayoyahitajia, walau tupate msimamo wa kiroho, msimamo ambao unaambatana na mafundisho ya Allah subhanahu wa ta'ala, ni Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sisi tuweze kuzileta upya imani zetu, tuzifanye imani zetu ziwe ni mpya katika mioyo. Lakini pamoja na hayo, wanuzilu anha ghubara alghaflati wadhunub, tuondoe juu ya mioyo yetu hiyo vumbi la kughafilika na madhambi pia vile vile. Taalau ahiba fillah, ndugu zangu kwa ajili ya Allah, njooni alyauma, leo nu'minu saa, walau kwa muda fulani tuzungumzie maneno ambayo yanagusa imani. Taalau bina alyauma, leo siku ya Ijumaa, njooni ndugu zangu katika siku ya leo, najlisu ma anfusina jilsatan tazkiya, tukae pamoja na nafsi zetu, jilsata tazkiyatin wa musaraha, kikao cha kuzisafisha nafsi, lakini kikao cha sisi kupeana maneno kwa uwazi kabisa. Nukalibu fiha baadha safahat, tugeuze tubadilishe katika kikao chetu hichi, kama vile anavyogeuza baadhi ya safha yule anayesoma kitabu. Wanastalhimu shay'an min al'idhat, na tupate baadhi ya mawaidha. La'alla Allah ta'ala, asa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, an yajma'ana fi ghurfati aljannat, akatuleta kutuweka pamoja kesho akhera katika magorofa ya pepo. Allahumma ja'alna min ashabil janna. Ndugu zangu, leo tunazungumzia kuhusu jambo la uhakika lililokubwa Katika mambo ya uhakika yanayohusu imani, mambo ambayo man ankaraha kafar, atakayeyakanusha hayo huyu tayari ashakuwa kafiri. Wa aslahu Allahu saqar, Allah atamuingiza katika moto uitwao Saqar. Nalo ni jambo la uhakika lililokubwa, jambo ambalo auswana nabiyu sallallahu alaihi wasallam bikathrati dhikriha, ametuhusia Mtume sallallahu alaihi wasallam wingi wa kulikumbuka, wingi wa kulitaja jambo hilo. Ijapokuwa wanadamu leo la yuhibbuna alhadith anha, hawapendi kuzungumzia jambo hili. Ukizungumza jambo linalohusu kifo, binadamu wanakerwa, kama vile wanaona unataka kuwanyima uhuru, unataka kuwakosesha raha ya kufurahia maisha yao. Lakini tutafanya nini hali ya kuwa ni mafundisho ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu ametuambia ndani ya Qur'ani, anasema kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi itaonja mauti. Wa innama, na hakika mambo yalivyo, tuwafauna ujurakum yaumal qiyama, mutalipwa malipo yenu siku ya Kiyama. Yale yote mnayoyatenda hapa duniani, ikiwa ni ya kheri au ya shari, malipo yake mutalipwa yaumal qiyama, siku ya kusimama mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Imeitwa siku ya Kiyama kwa sababu amesema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba ni yauma yaqumu nnasu li rabbil alamin, siku ambayo watu watasimama mbele ya Bwana wa walimwengu. Siku hiyo tutalipwa malipo yetu. Lakini Allah akasema faman zuhziha anin nar, yule atakayebahatika akaepushwa ni moto, wa udkhila janna, na akaingizwa peponi, faqad faz, hakika atakuwa amefuzu. Wa mal hayatu dunya illa mata'ul ghurur, maisha ya duniani hayakuwa isipokuwa ni starehe yenye kudanganya sana. Amesema Mwenyezi Mungu hayo katika Ali Imran aya 185. Innaha alhaqiqatul kubra, jambo la kifo, jambo la mauti, ndugu zanguni, ni uhakika ulio mkubwa mno, kwa sababu kullu hayyin sayafna, kila aliye hai ajue atakufa. Wa kullu jadidin, na kila unachokiona wewe ni kipya mbele ya macho yako, mbele ya ufahamu wako, ndani ya moyo wako, elewa sayabla, hicho kuna siku kitachakaa, kitaoza tu. Wewe mwenyewe hukuwa hivyo. Siku za nyuma ulikuwa ni handsome, kijana unayevutia, lakini leo tazama siku za duniani zilivyokuchakaza, zilivyoukunja uso wako. Hata ukijaribu kutabasamu huonekani unatabasamu kwa sababu ya uzee. Wa kullu jadidin sayafna sayabla, kila kipya kitachakaa tu, tachakaa tu. Ulikuwa una nywele nyeupe, leo nywele zote ni nywele nyeusi, leo nywele zako zote ni nyeupe. Nini kimezibadilisha nywele zako kuwa nyeupe? Ni huo uhakika. Hiyo ni salamu kwamba unaletewa ujumbe, message hiyo anakupa Mwenyezi Mungu kwamba hivi haujafika wakati wewe ukajiandaa, haujafika wakati ukajiandaa, kama alivyotuambia Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani, alam ya'ni lilladhina amanu an takhsha qulubuhum bidhikrillah, hivi kwa wale walioamini haujafika wakati nyoyo zao zikaogopa kwa kumkumbuka Allah Subhanahu wa Ta'ala? Na wewe haujafika wakati moyo wako ukaogopa unapokumbuka makemeo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, unapokumbuka waidi zake Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyokemea kwa wote wanaofanya madhambi hapa duniani. Haujafika wakati moyo wako ukaogopa ukamwelekea Allah Subhanahu wa Ta'ala bado tu? Lakini fahamu, wama hiya illa lahdhatun wahida, ni muda mchache tu, kama vile pumzi moja tu. Fi mithli ghumdati ainin, katika muda ulio mfano wa kukapua jicho tu, au huwa aqrab, au karibu na hapo. Huenda tukakubadilisha sifa, tukaanza kukuita hayati fulani au marehemu fulani. Muda ambao takhruju fiha ruhu ila bari'iha, roho yako itatoka iende kwa muumba wake. Fa idha bil abdi fi idadi al amwat, tahamaki mja wewe, tunaanza kukuhisabia katika idadi ya wenye kufa. Ni juzi tu tulikuwa na Azizi, juzi tu, juzi tu, lakini leo tushamuhesabu ni katika jumla ya wale waliomtangulia katika waliokufa, miongoni mwa mababu, mabibi, shangazi, baba na wajomba, lakini mashehe zetu na walimu zetu kadhalika vile vile. Ndugu yangu Muislam, hotuba yetu inatuambia dhahaba al-umru wafat, umri umekushaondoka na umri umepita. Kumbuka ya asira shahawati, Ewe uliyetekwa mateka na matamanio ya dunia, kumbuka hivyo. Wamadha waktuka fi sahwin, wakati wako wote unapita katika kusahau kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini walahwin, wakati wako unapita katika pumbao, mambo ya kukupumbaza tu, rusha roho, bongo flava na kadhalika. Basi kazi yako wewe ni mtu wa miziki miziki tu, lakini wasabati na kazi yako na kutukana watu tu. Bainama anta ala ghayik, muda ambapo wewe ukiwa baina ya huo upotovu wako huo utaendelea hivyo hata qila, mpaka itapokuja kusema mat, fulani amekufa, tayari tunakusanywa kwa ajili ya kwenda kukuzika. Ibadallah, enyi waja wa Mwenyezi Mungu, hutuba yetu yatuambia wa nahnu fi ghaflati alhaya, sisi tumo katika kughafilika na haya maisha ya duniani. Kathiran ma nufajau bittisalin, ni mara nyingi ambapo tunaletewa kwa ghafla kabisa mawasiliano ya simu au risalatin au ujumbe kwa maana ya message au ghairi dhalika au yasiyokuwa hayo, anna fulanan qad mat, kwamba fulani amekufa. Hali kama hiyo tunaipokea mara nyingi zaidi, lakini tunaipokea ikimzungumza mtu ambaye qad kana fi kamili sihatihi, aliyekuwa katika siha yake, afya yake iliyo kamili, wa afiyatihi, na afya yake, akiwa katika siha yake na afya yake. Na hilo limesema ukweli ni Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ya Imamu Anas radhiallahu anhu akituambia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, min iqtirabi saa, miongoni mwa alama za kukurubia saa ya Kiyama, an yura alhilalu qubula, ni pale ikifikia binadamu mwezi muandamo wanauona umeandama. Mungu anakuona vipi tunaghafilika? Wal mautu biamrihi, hali mauti, kifo kiko katika amri yake Allah subhanahu wa ta'ala. Waqad ruwi, Waislamu imepokewa anna malakal maut, kwamba malaika wa mauti dakhala ala Daud alayhi salam, aliingia kwa Nabii Daudi juu yake rehma na amani. Faqal, Nabii Daudi amuuliza, man anta, wewe nani? Mbona sikujui, nani? Faqala malakul mauti, malakul mauti akasema, ana mimi, man ni yule, la yahabu lmuluka, hajui kuogopa wafalme. Hakuna mfalme ninayemwogopa mie, hakuna duniani, hayupo isipokuwa Allah peke yake tu ndio mie. Wala tamnau minhu alqusur, wala hakuna majumba ya fahari, wala hakuna magorofa yenye uwezo wa kunizuia nisipenye kuingia ndani kumchukua roho yake yule ninataka kumchukua roho yake. Mimi ndio huyo, mimi ni huyo. Qal, Nabii Daudi akasema, amuuliza, fa idhan, kwa hivyo, anta malakul maut, wewe ndiye malaika wa mauti? Qala naam, amwambia ndiyo. Qala, amwambia, ataitani, umenijia, walam astaidda ba'd, hali ya kuwa sijajiandaa bado. Qala, amwambia, ya Daud, Daudi wewe, aina fulanun qaribuk, yuko wapi fulani ndugu yako wa karibu, yuko wapi? Aina fulanun jadduka, yuko wapi fulani babu yako? Qala, akamwambia, qad mat, kila mmoja katika hao unaoniuliza ashakufa, hayupo, ashakufa. Qal, ambia haya, ikiwa ni kweli kila mmoja katika hawa niliokuuliza ashakufa, ama kana laka fi haulai ibratu litastaidda, je, hukupata wewe zingatio katika hawa waliokushakufa ili uweze kufanya maandalizi kwamba huenda baada ya hao ni wewe utaifuatia? Na sisi tujiulize, haujafika wakati tukafanya maandalizi kwamba baada ya Azizi pengine kuna mmoja kati yetu atafuatia? Haujafika wakati tukafanya hivyo? Au tunadhani Azizi mjinga ndio maana amekufa, lakini sisi ni werevu sana, ndio maana tutabaki tuendelee kuwa hai, tuendelee kumkasirisha, kumtia kero Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tuendelee kumuasi Mwenyezi Mungu. Tujiulize, kila mmoja aondoke hapa na swali hilo, alafu atajijibu mwenyewe nafsi yake kwamba haujafika wakati na mimi nifanye maandalizi ili mauti yakifika yanikute niko salama, kwamba mimi ni mja ninayemhofu Mwenyezi Mungu, si dhulumu cha mtu wala si dhulumu nafsi yangu. Yale alioniamrisha Mungu naamrika nayo, alionikataza Mungu nakatazika nayo.
Lakini huenda ndugu yangu Muislamu, wewe unachanganywa na wingi wa mafundisho ya Uislamu, kwamba mbona yamekuwa mengi mpaka yanakuchanganya. Hapana, mafundisho yote ya Uislamu biajmaliha, kwa ujumla wake ni mambo mawili tu, mambo mawili tu: if'al la taf'al, fanya usifanye. Basi mafundisho yote ya Uislamu, iwe ni sala, iwe ni zaka, iwe ni hija, iwe ni kutoa sadaka, iwe ni kuamrisha mema, iwe ni kuacha uzinifu, pombe, yote yamesimama katika mambo mawili tu: if'al, fanya. Pale Mungu anakuamrisha fanya, fanya. La taf'al, pale Mungu akukataza usifanye, wewe umesalimika. Jiweke katika njia hiyo kwamba alipokuamrisha Mungu fanya, alipokukataza Mungu wacha. Wewe utakuwa ni mja uliye salama, na wewe ndio utaikuwa mja uliyefanya maandalizi ya uhakika, kwa sababu umejiweka pale ambapo Allah amekuamrisha na umejiondoa pale mahala ambapo Allah subhanahu wa ta'ala amekukataza. Huwa almautu ma minhu maladhun wa mahrabun. Jamani, uhakika huo ni mauti. Mauti ndugu zanguni, hakuna mahala utapata ladha kuhusu kifo wewe, au utapata mahala pa kuyakimbia mauti. Hakuna. Mata hatta dha an nashihi dhaka yarkabu, wakati wowote mauti yakifika, basi mauti hayo utayapanda, unataka hutaki, utayapanda mauti hayo. Sisi nuamilu amala, tunajenga matumaini mengi, wanarju nitajaha, na tunataraji tupate matokeo ya matumaini yetu, matokeo ya mipango yetu ya kimaisha tunayoipanga, mingine ya hovyo hovyo, wala mipango hiyo haina natija kwa Uislamu wala Waislamu. Tunapanga tu, lakini waalla rada amma nurajihi aqrabu, huenda mauti yakiwa karibu na yale tunayoyatarajia. Ni mara ngapi mtu amepanga mipangilio yake, lakini karibu ya kufikiria malengo anakufa. Ni mara ngapi mtu amejenga nyumba, ameikamilisha, sasa anapanga kesho atahamia, anakufa leo. Mara ngapi? Mara ngapi? Watu wanasema tazama, ameishi nyumba ya kupanga miaka na mikaka, leo anajenga nyumba yake hata hajalala. Sana tunamfariji tu, tumchukue tumpeleke nyumbani kwake, wala ujeneza likatokea nyumbani kwake. Kwani anajua? Yeye anajua. Hayo ni ya kwetu tu, ile mihangaiko ya roho zetu. Roho zetu zinatupiga piga, zinahangaika. Ndio tunasema tumpeleke akaingie tu, walau alale siku moja. Atalala wapi? Yuko kwenye sanduku tayari au kwenye kitanda tu, wala hatikisiki. Hata mkiwashia na umeme pia hajui mmemwashia taa. Yeye ana yake, ana yake anayoyangoja kukutana nayo kesho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, akianzia wakati roho yake ilipotoka na ndani ya kaburi yake na hata atakapofufuliwa kufika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, tujiulize maswali. Ila Allahi nashku qaswata qad ammat. Mara nyingi tunashtakia hali mbovu za maisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, maisha magumu, mbona matatizo na haya, na wakati mwingine tunawabebesha lawama binadamu wenzetu, fulani ndio kasababisha hivi, waziri fulani kasababisha hali ngumu ya maisha, rais wetu wa nchi kasababisha hali ngumu ya maisha. Wa ghaflatan qad tamma, na tunashtakia kughafilika ambako kumetufurika sisi binadamu, lakini matokeo wa ayyama qatwiyat, siku hizi za ukaa duniani mara zinakunjwa. Adanaha fil mughriyat, siku ambazo tumezipoteza katika mambo yanayodanganya tu. Wakatalnaha bishahawat, masiku ambayo tumeyaua sisi wenyewe kwa mikono yetu kwa yale tunayoyatamani yaliyo kinyume na maagizo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini tujiulize, kam min qaribin dafannah, ni wangapi katika ndugu zetu wa karibu tumewazika? Wa kam min habibin wada'nah, ni wapenzi wangapi tulowaaga kama hivi tumekuja kumuaga ndugu yetu Bwana Azizi? Wangapi? Wangapi? Thumma nafadna turaba min aidina, kisha tunamimina mikono kwa mikono, udongo kwa mikono yetu, tunamiminia yule ambaye wadaana, ametuaga, ila duniana, ametuaga kutoka katika dunia yetu hii.
Lakini sisi tunabaki kwenye dunia hii, naghriqu fi maladhatina, tunazama katika ladha zetu za kidunia, tunasahau kama hatukuwa na mwenzetu. Bal rubama, bali huenda, tara baadhi almushayiin, ukawaona baadhi ya wale wanaosindikiza jeneza kwenda kuzika, yadhakuna wa yalhun, wanacheka huku wanafurahi, au yakunun, au wengine wanakuja tu kuzika, kad hadharu riyaan wa sum'a, wamehudhuria ili waonekane tu na wao wamehudhuria kuja kuzika, na wasikio walikuwepo katika jumla ya wazikaji, bisababi alghafla, lakini yote hayo wanayafanya kwa sababu ya kughafilika, wa qaswati alqulub, na ususuwavu wa nyoyo. Ibadallah, ndugu zangu, siku mbili hizi humfanya kila Muislamu awe na jambo la kuweka katika kumbukumbu yake. Siku ya kwanza ni ile siku ambayo wewe uko katika nyumba yako na familia yako na watoto wako, munaaman saida, ukineemeka, mwenye furaha na familia yako, fi aishi raghid, ukiwa katika maisha yenye wasaa, fi sihatin wa afya, ukiwa katika siha na afia, wadhaku auladu, watoto wako wakicheka, kitaka wadhiku aulada, huku ukiwachekesha watoto wako, wayudhahikunahu, na wao wanakuchekea watoto wako. Lakini kuna usiku mwingine taliha unaofuatia, pale ambapo wewe binadamu utakuwa unakokota nguo ya afya yako, ukineemeka kwa neema ya afya yako, ukifurahia nguvu ulizonazo, lakini na ujana ulionao. Lakini tahamaka, maradhi yanakushambulia ghafla, mara sukari, mara presha, mara sijui hiki, mara udhaifu unakuja baada ya nguvu. Likuwa jitu lenye la miraba minne, lakini sukari imekuchonga, unatembea nyama za mwili zinatetemeka kama ng'ombe mzee namna hii. Watu wanashangaa, huyu jamaa alivyokuwa jitu, akikusalimia tu ukikupa mkono unanyenyekea, maana unajua kwa afya yake huyu nikijitia na nguvu hapa atanivunja vidole vyangu huyu, jitu lilivyokuwa lina afya. Lakini leo upepo unakaribia kumwangusha chini huyu, sukari imemfanya namna hii. Anasema hiyo nayo kumbuka, hiyo ikumbuke siku hiyo. Huzuni tayari zinaanza kuja. Ulivyokuwa unavipenda katika vyakula huli, ulivyokuwa unapenda katika vinywaji hunywi, lakini inafikia hatua hata mke wako uliokuwa unampenda hummudu tena kwa sababu ya udhaifu wa mwili. Anakaa tu kwa sababu amekuzoea na umezaa naye watoto, hana pa kwenda, lakini hummudu. Ana afya ya kupata mwanamume wa kumtosheleza, lakini wewe humwezi tena, lakini zamani ulimuweza mke wako. Hakadha dunia, hii ndio dunia hii, ndugu zanguni, hii ndio dunia. Lazima kila mmoja achukue somo katika dunia hii, tujifunze, lakini turudishe hofu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kila mmoja alete fikra katika umri wako, unaumalizaje umri wako? Unaumaliza katika kumtii Mungu au katika kumuasi Mwenyezi Mungu? Mbele ya macho yako, kila apitaye mbele ya macho wa kwako wewe, unataka umri wako uumalize kwa sura sampuli namna hiyo? Kila mmoja ajiulize, leo wewe ni kijana, unataka ujana wako uumalize vipi kabla siku za uzee hazijafika zitakazokupokonya hiyo nguvu inayokudanganya sasa hutaki kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kila aliyekusanya mali akumbuke kwamba nini afanye kwa mali hizo, kabla haijafika siku mali zitakuwa si zako, zitapata wenyewe. Na ni pale mauti atakapokufika tayari hizo mali zitakuwa si zako, zitapata wamiliki wapya wanaoitwa warithi wako, wanaorithi umiliki wa mali hizo, ambao watazigombania hali ya kuwa hawakuzichuma, na pengine ikawa sababu ya kuuana wao kwa wao kwa mali ambazo hawakuchuma wao. Ikumbuke hali hiyo itakapofika. Sasa zitumie mwenyewe mali zako zikufae sasa.
Bado unazimiliki, zitumie, fanya mambo ya kheri kwa mali hizo. Sasa hicho unachokifanya ndicho chako. Bwana Mtume swalla sallam anatuambia, yaqulu ibnu adama, mwanadamu utamsikia mara zote anasema mali, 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 mali yangu, mali yangu, mali yangu. Walaysa lahu min malihi illa thalath, hali ya kuwa katika mali yake binadamu ya uhakika kwa asilimia hakuna isipokuwa ni mambo matatu ndio mali yako mwenyewe. Ma akala, kile binadamu alichokula, fa afna, akamaliza. Umetengewa chakula kwenye sahani nyumbani kwako, ni mke wako au kwa babalishe au mamalishe au hotelini, ukala ukamaliza. Mtume anasema hicho chako hakitachukuliwa ni mtu yoyote, chako. Maana hata ukifa muda mfupi baada ya hapo, wakati tunakuosha, kukukafini, kukutoa hicho chakula tumboni, hakuna atasema ase nipe mimi nikingie pa niweke mimi kwenye sahani kwa sababu huyu jamaa alikula tu nusu saa iliyopita. Hakuna atasema hivyo, hicho chako. Hata kichukua mtu chako hicho. Maakala fa afna, alichokula binadamu akamaliza hicho chake. Wama labisa fa abla, na nguo aliyoivaa binadamu akaichokesha. Umeinunua nguo yako mpya, umeivaa mpaka ikachoka, kiasi inachoka hata haiwezi kuvumilia tena maungo yako. Ukinyanyua tu mkono wako imeshanika chini yako hapa, ukifanya hivi imeraruka huku. Aseme hiyo yako, hiyo ya kwako. Hata ukija kufa hakuna mrithi wako ataikubali iwekwe katika fungu lake la kurithi. Atagombana tu, msinifanye mpumbavu mie, mwaniwekea ili dude la kupigia deki wakati mwenyewe uliivaa wakati wa uhai wako. Yeye ataita la kupigia deki, hatakubali hiyo ya kwako hiyo. Wama anfaqa fa akna, na kile binadamu amekitoa ikawa amejiwekea akiba kwa ajili ya kumfaa kesho, hicho ni cha kwake. Wama siwa dhalika, na visivyokuwa hivyo vitatu, fadhahibun, Mtume anasema hivyo ni vya kuondoka. Watarikuhu linnas, na ni vya yeye kuwabakishia watu ambao hata hawatakuwa na shukurani. Mitoto yetu yenyewe tunaozaa sasa hivi mtihani, anakuombea kufa hata hujafa bana, kisa mali yako mwenyewe tu inamfanya kila siku anakuwekea ubani, huyu dingi atakufa lini, dingi atakufa lini, dingi atakufa lini. Hivyo virumu vyako vinane unavyopokea posho, yeye anakunuizia ufe tu, ufe tu, kama vile kuvijenga ndio kosa lako. Kumbe hata wewe ulikuwa kwa kwenu na babako na mamako, ukatoka kwenu ukatafuta kwako. Lenyewe pumbavu hili halitafuti kwake, anakunuizia ufe tu. Vijana nyinyi, acheni kuwanuizia wazee wenu mauti, na nyinyi watawanuizia watoto wenu. Imal mashita, fanya unavyotaka, kama atadinu tudanu, kama unavyofanya utafanyiwa. Kama unavyofanya kwa mzazi wako, na wewe atakuja wa kwako. Hasa katika maisha haya, kila generation inayokuja ni mbaya zaidi kuliko iliyotangulia. Sisi hata kama tukijidai uchamungu, hatutafikia uchamungu wa wazee wetu. Uongo. Wazee wetu walikula nje, sisi tunakula ndani, sio? Walikuwa wachamungu wale. Walikuwa wakarimu, hawafungi milango. Na walinenepa, walikuwa na afya. Sisi tunafunga milango kwa shako ipo, sukari, sijui nini. Hatunenepi, hatushtukila, hatushibi, tukinywa kiwa hakiondoki. Sasa balaa ni kwa kizazi chetu na wao. Sasa na nyinyi fanyeni hivyo, basi mjue nanyi mtakuja kutendewa na watoto wenu. Ndugu zangu Waislamu, hotuba yetu nikiisema yote basi itachukua muda wote. Tuishie katika kiwango hiki insha Allah tabaraka wa taala. Ikiwa umri bado upo, sehemu inayofuata tutakutana nayo katika Ijumaa ijayo insha Allah tabaraka wa taala.